Tá? Mas a gente precisa aprender a respeitar a autodeterminação dos povos. Nós temos que aprender a respeitar a integridade.
Naam, huyo ambaye umemsikiliza hapo ni rais wa nchi ya Brazili akiongea kwa uchungu kweli kweli. Ukitazama mzee huyu akiongea, basi unaona kabisa ni mtu mwenye hasira hasa kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya Israeli, Irani pamoja na Marekani. Huyu rais wa nchi ya Brazili hapa akazungumza hivi, na nukuu: "Sidhani kama tunapaswa kumwacha Trump ajihisi kama yeye ndio miliki wa dunia. Mara leo ana suala la mabomu Iran, mara kesho anataka Greenland. Haya ni masuala ya kijinga na hayavumiliki, mimi napingana nayo kabisa." Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ya uchungu na yenye jazba kweli kweli ya rais wa Brazil aitwaye Lula da Silva, rais wa Brazil huyu. Huyu rais wa Brazil kaamua tu kujitokeza na kuzungumza ukweli, na ameiambia Al Jazeera kwamba anapingana na Trump. Trump kila anachokitaka yeye anataka kiwe. Amekuwa nani? Mbona anataka kujifanya rais wa dunia? Na yeye amepingana naye kabisa. Amesema kwamba yeye na Trump ni maji na mafuta, haungani naye kabisa kwa namna moja ama nyingine. Trump anataka kujifanya yeye ndio kila kitu katika uso huu wa dunia, anataka kujifanya rais wa dunia, kila anachokitaka yeye akipate. Amekuwa ni nani Trump? Rais wa Brazil anahoji vikali kweli kweli, akipinga kile ambacho Trump anakifanya dhidi ya Iran, na amesema kabisa haya masuala inabidi yasuluhishwe, yaishe haraka ili mambo mengine yaendelee. Trump lakini ameendelea kuwa mwiba kweli kweli katika nchi ya Iran, akiendelea kufanya mashambulizi akishirikiana na mshirika wake Israel ambaye wamekuwa wakishirikiana katika operesheni hizi za kijeshi ambazo zinaendelea katika nchi ya Iran. Iran yuko peke yake, na hivi karibuni Yemen ametangaza kwamba anamsaidia Iran. Kwa hivyo Iran naye kapata msaada. Hivyo ndivyo ambavyo rais wa Brazil akiwa na uchungu na hasira hataki kabisa mambo ambayo anayafanya Donald Trump, rais wa Marekani. Du, hatari kweli kweli hii. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.